Neno moja ambalo naomba niongee kwako kwa dakika 2. Hili neno linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 21, na mstari wenyewe unasema hivi: wakati wana wa Israeli wanatoka Misri kwa ajili ya kwenda nchi ya ahadi, wakafika mahali fulani ambako palikuwa pana bahari, na ile bahari ikaonekana kwamba wana wa Israeli hawawezi wakavuka upande wa pili. Wakalia, wakapiga kelele, wakajua kwamba tumekwisha, kwa sababu tulikuwa tunakimbia, tumetoka kwa Farao kwa jeuri, tulikuwa tunafikiri kwamba tunaenda sehemu nzuri, lakini tumefika sehemu kuna bahari kubwa ambapo hatuwezi kupita kwenda mbele, tumekwisha. Bwana asifiwe sana. Na wale wa Misri walipokuwa wanawakimbiza wakajua yes, tumewapata. Sio walikuwa wanajidai wajanja, wameitwa na Bwana, wanakimbia, tumewapata, kwa sababu kuna sehemu wamefika wamekwama. Amen, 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 amen. Wanaisraeli wakalia, wakamwambia Musa, kwa nini umetutoa Misri? Inamaanisha Misri kulikuwa hakuna makaburi. Si bora tungekufa kule makaburini kuliko kutuchukua twende tukafie kule. Bora ungetuacha. Mungu akamwambia, mwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Amen, amen, amen. Na akasema msiogope. Kwa sababu gani? Wamisri mnaowaona leo hamtaweza kuwaona tena maishani mwenu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maishani maadui zetu huwa wanafikiri tumefika sehemu tumekwama, tumekufa, kumbe inakuwa ni mwanzo wa kufa wao. Wamisri walifikiri kwamba wana wa Israeli imefika mwisho, wanakufa, wanaishia, kumbe ilikuwa ni mwanzo wa kifo chao. Kilichokuwa kimetokea baada wamefika pale, Musa akanyanyua ile fimbo akagusa ile bahari ya Shamu, ikaachana. Ilivyoachana kukawa kuna nchi kavu, wana wa Israeli wakawa wanapita, wamepita, wamepita, wakaondoka. Wale wa Misri wakasema ohe, na sisi tunawakimbiza tunafika. Wakafika pale katikati, bahari ya huku na bahari ya huku zikaja zikafanya nini? Adui yako anaweza akasimama akakufanyia visa, akakuchongea maneno, akakusemea vibaya, akakufitinisha, anafikiri amekuua, amekumaliza, kumbe inakuwa ni mwanzo wa yeye kufa. Kuna watu wanainuka wanatusemea vibaya sana. Kuna watu wanainuka wanatufitinisha. Kuna watu wanainuka wanasema kwamba ngoja nimchongee huyu kazini, nimfanyie huyu, nimfanyie hivi, akifikiri amemaliza. Hata kuna watu wengine kanisani wanasema ngoja wasimame waseme maneno mabaya kuhusiana na kanisa ili watu wakimbie waondoke, alafu wao washangilie wasema ye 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 ye, tumewini, tumewini, tumewaua, tumewamaliza, kumbe inakuwa ni mwanzo wa kifo cha kwao. The message I have this afternoon just for this 1 minute ni kwamba usiogope kamwe. Adui unayemuona leo, kama iko kazini, kama iko nyumbani kwako, kama iko mahali gani, hautamuona tena, kwa sababu shimo alilolichimba atadumbukia.
Toka niingie nchi ya ahadi, ninashukuru sana Mungu kanibadilisha maisha yangu, kabadilisha sana, na nimejifunza vitu vingi kutoka nchi ya ahadi, na hasa zaidi kuweza kumjua Roho Mtakatifu na kumpokea Roho Mtakatifu ni kitu ambacho nilikuwa hakijawahi kunitokea na nimeshukuru sana. Na mbali na hivyo, nashukuru pia nimejifunza pia watu kupata uzoefu wa kusoma vitabu, na katika vitabu vile kuna siri kubwa kwenye vitabu, jinsi ya kujiinua kiuchumi na kimaisha. Hii yote ni kutokana na watu kujifunza kiroho tu, lakini pia hata kimwili, ili tuweze kulinda familia zetu na kuzinyanyua familia zetu pia kutokana na hali ya uchumi. Mbali na hivyo, toka niingie nchi ya ahadi, naona kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kubadilika, maisha yanazidi kuwa mema, mazuri, na tunazidi kukua kiroho zaidi.
Ukweli nimemwona Mungu sana akinitendea tangu nimefika nchi ya ahadi. Tuna kauli tunasema ukikanyaga nchi ya ahadi maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa mwanzo. Na kauli hii ni ya kweli kabisa, kwa sababu mimi nimemwona Mungu akinitendea. Kikubwa ambacho Mungu amenifanyia ni kuthibitisha wito wangu. Nilifika hapa nikiwa tu mwalimu wa Biblia, lakini mpaka leo hii Mungu mwema, anajua mimi ni nani. Kwa hiyo ukikanyaga hapa huwezi kutoka kama ambavyo umeingia. Mungu mwaminifu lazima athibitishe. Tumemwona akifanya kwa vijana wengi, si mimi tu, vijana wengi, familia nyingi. Mungu ametenda mambo makubwa na ya ajabu. Tunakukaribisha nchi ya ahadi. Ukikanyaga hapa maisha yako yatakuwa kama yalivyokuwa mwanzo. Asante, karibu sana.
Mungu ni mwema sana. Nashukuru maisha yangu ya leo jinsi yalivyo yametokana na Nchi ya Ahadi. Kwa nini? Nchi ya Ahadi tuna vipindi mbalimbali vya mvunja mawe, maombi. Kwa hiyo kupitia chini ya Pastor Harris Kapiga nimefundishika na pia niko hivi, nimekomaa kiroho, nimekomaa kimwili na kiakili, lakini Nchi ya Ahadi ndio source ya yote. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Toka 2011 mpaka leo maisha yangu yamebadilika kabisa. Hata kauli mbiu ya kwamba kukanyaga Nchi ya Ahadi maisha yako hata kama alivyo, nimepractice by myself. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana na nashukuru sana.
Na vitu vingi watu wanahitaji ila hawawezi kuvitumia hadi viwepo. Anasema kuna mtu siku moja aliuliza, hivi wazee wa zamani waliishije bila simu na bila appointment? Hivi unataka kuweka appointment na mtu Ezra unafanyeje? Hakuna simu, hakuna kitu chochote. Watu wakabuni wakasema, tutengeneze simu.
Nilipokuwa mdogo, mama yangu alipata tenda ya kuwafundisha Kiswahili wazungu wamisionari nyumbani kwao, na alikuwa akinichukua nifuatane naye.
Niliona aibu sana, nikasema, "Oh, mimi ndo nilikuwa nataka nimkatishe tamaa." Imagine mimi leo hapa naweza kukaa nikasema kwamba okay, this is a testimony. Ni mimi nilikuwa najaribu kumkatisha tamaa, lakini look at us right kama yeye.
Ever since we joined the church Nchi ya Ahadi, we have been blessed. We are learning the Bible. We are learning a lot as a family. We have started praying together. And as people say that when a family prays together, it stays together. So we believe that God is going to do even more beautiful things for us here kwenye kanisa la Nchi ya Ahadi. We love Nchi ya Ahadi and thank you, God, for bringing us to this church.
Tangu nimefika nchi ya ahadi kuna mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya kwangu. Nilikuwa mtu mvivu sana wa kwenda kanisani. Na mara nyingi Jumapili ikifika nakuwa na excuse nyingi sana za kutokwenda kanisani. Mara nyingi nilikuwa nawasha TV au nawasha redio, nasikiliza nyimbo za Injili. Baada ya nyimbo tu za Injili nafarijika kama ni mtu ambaye amekwenda kanisani. Kumbe kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa navipoteza. Vingine vilikuwa vinahusu maisha yangu ya kiuchumi, vingine vinahusu maisha yangu ya kiroho. Kwa hiyo tangu nimeanza kukanyaga nchi ya ahadi, Mungu nimeona akimtumia mtumishi wake Harris Kapiga, na nimekuwa nikihudumiwa kwa namna tofauti. Na mtu ambaye ana tatizo kama la kwangu nililokuwa nalo la kutokwenda kanisani siku za Jumapili, hatimaye anawasha redio, anasikiza nyimbo za Injili, au anaweka CD, au anaangalia television kwa ajili ya nyimbo za Injili, na baada ya muda mchache anajiona kwamba ameshafika kanisani. Badilisha huo mwenendo. Mimi nilikuwa hivyo na sasa hivi nimebadilika. Hapa nchi ya ahadi, ukikanyaga, ukiweka mguu wako, maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyokuwa. Asante sana.
Nakumbuka nimeanza kuabudu Nchi ya Ahadi mwaka jana mwezi wa 9. Nimejifunza vitu vingi sana Nchi ya Ahadi. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho nilijifunza toka nimefika ilikuwa ni mwezi wa 9, nilijifunza kuhusu kitu kinaitwa networking. Hii ilikuwa ni nguzo ya siku. Ile networking walivyoifundisha ilinisaidia mimi kufanya networking na watu wengine, kuwasiliana na watu wengine na kujua umuhimu wa kuwa na watu wengine. Na nilijifunza kwamba usimdharau mtu ambaye unamuona karibu yako leo, kwa sababu hujui kesho atakuwa ni nani au atakusaidia nini. Kwa hiyo hicho kitu kikanisaidia mimi kufanya communication na watu wengine ambao hata nilikuwa nimeshawasahau, hawapo hata katika akili zangu, ikaniwezesha kuwasiliana nao. Lakini pia kadri nilivyozidi kuendelea kuabudu na kusali Nchi ya Ahadi, kuna vitu vingi kweli nimejifunza. Na kitu kimoja kikubwa ambacho nimejifunza kwao ni upendo. Wana upendo mkubwa mno. Hawamchukulii mtu yoyote poa. Wanamthamini na kumjali mtu yoyote anayetokea mbele yao. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nimejifunza. Na mimi najitahidi kutembea katika zile njia zao ambazo wanatembea nazo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuwepo Nchi ya Ahadi. Mungu ambariki Pastor Harris Kapiga, Mama Harris Kapiga, Mungu amsaidie na familia yake nzima. Amen.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, Yesu nasimama, oh, ndiye mwamba tena ni salama. Ah. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Maho Charles.
Au Joseph Charles, ni mwana praise katika nchi ya ahadi. Tunasema kwamba mtu ukikanyaga nchi ya ahadi maisha yako hayatakuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Ndivyo ilivyotokea kwangu. Nilipokanyaga hapa, nilikuwa ni mwimbaji ambaye najijua kabisa kwamba nimeumbwa kwa ajili ya kufanya kazi ya uimbaji, kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kutengeneza pia vitu vya mfukoni, si unajua? Ya, lakini baada ya kufika hapa maisha yangu hayajawa kama ilivyokuwa mwanzo. Nimebadilika, nimeongezeka kiwango, sasa hivi namtumikia Mungu kwa viwango vingine kabisa. Na kukaribisha sana uweze kuhudhuria katika ibada za nchi ya ahadi kila Jumapili. Wahi mapema kabisa, ukiwezekana fika muda wa maombi kabisa saa 2, tuweze kuomba wote, tumsifu Mungu katika roho na kweli, tusikize neno lake na tuweze kubadilika. Ukikanyaga nchi ya ahadi, maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa mwanzo.